Aliyeshuhudia kichoni ni mamangu mzazi, ikiwa mimi ni mtoto wake wa tatu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kumhifadhi na kumfanya kujua neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Mimi ni mwanadamu tu Jehova, nahitaji ukawe pamoja nasi, nahitaji Roho wa Mungu mahali hapa akaweze kutuhudumia jinsi tulivyoingia na ulivyotuhudumia kuanzia mwanzo. Enda Bwana ukazidi kutuhudumia katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Mwa moyo wako na ukaweke tayari kwa ajili ya neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitakachotoka, jua Mungu alikuwa na sababu kwa ajili ya kuleta mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hii kipindi huwa mara nyingi nairukaruka, lakini na kujuzi ikawa Mungu anasema, kwa nini unakataa? Kwa nini unakataa? Bwana Yesu asifiwe. Huwa mara nyingi nasema si talent yangu, lakini Mungu ana sababu. Bwana Yesu asifiwe. Topiki yetu ya leo tunajifundisha kuhusu kuhatarisha maisha kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Phenny, lakini wanajulikana kama Mama Joseph. Kuhatarisha maisha kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mteule wa leo ambaye umeokoka unaenda mbinguni. Si tunaenda mbinguni? Tumeokoka tunaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Umeamuaje, umehatarishaje maisha kwa ajili ya Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma Danieli 3 kuanzia 18 mpaka 30. Kuna vijana watatu pale ambao waliamua kuhatarisha maisha yao kwa ajili ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akawa ametengeneza miungu, akawa amesemekana kwamba waabudu hiyo miungu. Lakini kwa ajili ya kuwa hao walikuwa wameamua ya kwamba wamehatarisha maisha yao kwa ajili ya Kristo, hawakuinamia hiyo miungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msomaji, kama umepata unaweza ukasoma.
Danieli 3 kuanzia mstari wa
18 uendelee mpaka 30.
Soma. Bali kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuri mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli, e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa Mungu miungu. Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka.
Moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao, ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadreza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa mili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyu Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadraka na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisha mstari wa 30, kisha mfalme akawakweza Shadraka, Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Hawa vijana watatu walioamua kuhatarisha maisha yao, Biblia inasema ya kwamba walipotupwa pale katika tanuru ya moto hawakutoka hata na harufu ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa wameitwa pale, wanaulizwa, je, kwa nini hamukuinama? Wakawa wanaulizwa, lakini vijana wakasema, hata mfalme, sisi hata hatuna mengi. Sisi si kwamba unatutarajia tuamue lengine, sisi tumeamua ya kwamba hatutamwabudu hiyo sanamu, maana tunajua Mungu tunayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo wa leo ambaye umeokoka, Bwana Yesu asifiwe, jinsi ulivyohatarisha maisha yako kwa ajili ya Mungu, Biblia inasema ya kwamba Mungu atakukweza. Bwana Yesu asifiwe. Maana hawa vijana watatu hawakubaki ile jinsi ilivyo Bwana walivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Huo mstari wa mwisho unaona ya kwamba walikwezwa katika viwango vingine, na mfalme akasema huyu ndio Mungu wa kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Inatakikana ya kwamba tukaamue, je, tumeokoka tunaenda mbinguni, tumehatarisha vipi maisha yetu na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mama nimeokoka, naishi mji huu wa Ukunda, maisha yamekuwa magumu. Nimeamuaje Ukristo wangu na Mungu? Nimeamuaje kuhatarisha Ukristo wangu na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi maisha yako hali gani, haijalishi nitagonjeka namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Maana hawa hawakuabudu miungu. Bwana Yesu asifiwe. Je, mimi ni jaribu gani ambalo niko nalo? Je, wewe ni jaribu gani ambalo unapitia na umeamuaje kuhatarisha maisha yako kwa ajili ya Kristo Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine inakuwa ngumu mpendwa, sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu aliye juu mbinguni, Biblia inasema ya kwamba utakaposhinda haubaki hiyo kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu mfalme ilibidi awakweze hawa vijana, maana alishangaa. Jambo la kwanza alipowatupa, alitupa watu watatu. Alipoangalia akaona watu wanne. Bwana Yesu asifiwe. Tena wanatembea tu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaonaje we Mkristo wa leo, jinsi vile ulivyoamua uamue kuhatarisha maisha yako na Mungu? Mfano huu ambao tunauona kwa ajili ya vijana hawa, ya kwamba katika tanuru ile ya moto, lakini vijana walitembea katika tanuru ya moto bila wasiwasi, kamba zimefunguliwa tena, Kristo Yesu yuko katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Waliotupa hawakuteketea, lakini wale waliowatupa ndio ambao walikuwa wa kwanza kufa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko katikati yetu. Tutakapoamua kuhatarisha maisha yetu kwa ajili ya Kristo, lazima Mungu asimame nasi. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kukuacha wewe Mkristo uaibike. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kukuacha wewe kijana uaibike. Maisha ya leo ni dijitali, ni kweli ni dijitali, lakini na Ukristo wako unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Umeamuaje wewe ambaye umekaa hapa, umekuja unasikia neno la Mungu mchana wa leo, unaamuaje katika safari?
Je, umehatarisha vipi maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Je, ushindi wako utakujaje? Je, ushuhuda wako utaupataje? Bwana Yesu asifiwe. Sio rahisi, lakini ni kupitia kwa ajili ya nguvu zitokazo kwa Mungu. Na tutawezaje? Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kunao mtumishi wa Mungu mwingine hapo ambaye alihatarisha maisha yake kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kunaye kijana mmoja ambaye anaitwa Danieli. Danieli alikuwa imesemekana kwamba asisali, lakini yeye akaamua ya kwamba hata itokee vipi, mimi nitamuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo mengi yamekutatiza, yamekusonga. Ni mambo mengi ambayo yanakutatiza katika maisha yako, lakini jibu ni kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Utamuombaje huyu Mungu? Utahatarisha vipi maisha yako we mama mchana huu wa leo? Bwana Yesu asifiwe. Maisha yamekuwa magumu. Sometimes inaonekana hata mwanzo sisi ambao mabwana zetu hawajaokoka. Hilo neno huwa napenda kulitumia sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana huwa tunapitia challenges ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mahali padogo inasemekana ni huo Ukristo wenu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi mama niliyookoka nitasimamaje na kushinda katika hiyo ndoa? Bwana Yesu asifiwe. Nitashindaje mimi mpaka niwe na ushuhuda, mpaka niweze kushuhudia mwenzangu ya kwamba Yesu ni Bwana katika maisha yangu? Bwana Yesu asifiwe. Nitayahatarishaje haya maisha yangu? Bwana Yesu asifiwe. Sometimes hata fungu la kumi unakosa. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyo uliye naye hajui fungu la kumi ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Na fungu la kumi kumtolea Mungu pia iko katika Biblia. Maana maandiko yanasema ya kwamba tutakapotoa ndio tunabarikiwa. Mkono unaotoa ndio ambao unapokea. Bwana Yesu asifiwe. Inaenda mara nyingine haisomi kabisa. Inabidi ufiche. Unasema Mungu nisaidie, nisamehe. Maana mimi ninajua nitakapotoa ndio ninabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nitakapotoa ndio nafungua milango ya watoto wangu. Itakuwaje? Afadhali nifiche lakini nipeleke fungu la kumi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi uhatarishe maisha yako wewe mama, maana unajua kuna ushindi fulani ambao utaupata mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Ni kijana, ni mwanafunzi huko shuleni, wewe umeokoka, kuna utofauti gani wewe ambaye umeokoka? Wale wenzako wanakujuaje kwa wewe Mkristo? Bwana Yesu asifiwe. Kuna groups za nani wanapangilia migomo, wewe nawe uko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kuna utofauti gani pale? Mmepewa punishment, umefanya makosa, wewe ni wa kwanza, hutaki kufanya, haiendi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mwanafunzi pia inatakikana uhatarishe maisha kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika yote tunaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha yangu nikawa nafikiria huko nyuma kidogo, nilikuwa form 2. Namshukuru Mungu kwa hii neema aliyonipea. Mimi msamaha kwangu ilikuwa si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekaa hivyo hata nimeolewa, kwangu msamaha nilikuwa siwezi. Lakini nilikuwa sijajua ya kwamba inatakikana nihatarishe maisha kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana huu msamaha utakapouomba unaonekana uko mjinga, lakini kwa Mungu hauko mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Umefungua milango. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ilibidi niitiwe kikao. Huyo mamangu mliomuona anashuhudia class 8 pia niliitiwa kikao na yeye, niko karibu kufanya KCPE. Bwana Yesu asifiwe. Nimeiba vitabu vya wenzangu na msamaha sijui. Nilitandikwa hiyo siku tena, mamangu hakusoma huyo, lakini we alisema mchapeni tena muongezeni zangu 10. Lakini namshukuru Mungu maana katika hiyo hali ya kunilea Mungu ameniweka jinsi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo la msamaha kwangu ilikuwa ni ngumu sana. Nilipofika form 4 pia hili hili likanitatiza. Nashukuru Mungu kwa ajili ya matroni wetu alikuwa ananifahamu. Akasema hili kosa lilofanya na ile naiomba hii kesi niongee na huyu msichana. Akaniita, kwa nini hutaki kuomba msamaha? Kwa nini unamrudisha Yesu msalabani? Mimi sikuwa na huu fahamu ya kwamba inatakikana nihatarishe maisha kwa ajili ya Kristo. Jambo la msamaha kwangu ilikuwa ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo kuna domaza alikuwa kama anaenda kuhubiri na mwambia hapo domo, mwanzo leo siji huko ibadani. Unaenda kuhubiri nini wewe vile ulivyoniambia? Sikuwa na huu fahamu. Lakini wewe mwanafunzi leo ninakupa haya mafundisho ya kwamba ujue ya kwamba inatakikana kuhatarisha maisha yako kwa ajili ya Kristo, ya kwamba kule shuleni ni uwe na utofauti ya kwamba wewe umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe kawaida na zile groups zingine. Bwana Yesu asifiwe. Na ninamshukuru Mungu maana amekuwa Mungu mwema.
Danieli 6 mstari wa 16 unasema,
Naendelea mpaka hiyo 28.
nitasoma. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako anayetumikia daima, yeye atakuponya. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno. Samahani. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likaletwa lile jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, E mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Mfalme akaamuru, nao wakaleta wale watu waliomshtaki Danieli, akawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wazee zao na wake zao, na wale simba wakashinda wakivunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu. Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ajili ya wakati, wacha tukomee hapo, utajisomea ukipata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunamwona mtumishi wa Mungu Danieli alipotupwa pale katika tundu la simba. Bwana Yesu asifiwe. Wale simba hawakumkaribia, Mungu alifunga ile midomo. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba alikesha pale usiku mzima na hakuna simba aliyefungua mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza anasimama kwa ajili ya hitaji lako mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba yani mfalme akeshe usiku mzima, anakesha kukufikiria wewe mtumishi wa Mungu ambaye unapitia katika hali ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu mfalme alikesha hakupata usingizi, Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anafikiria kuhusu Danieli, itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu ya kwamba Wakristo wa leo tukaishi katika hali ya kuhatarisha maisha yetu kwa ajili ya Mungu, ili Mungu akaweze kusimama kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tutakaposimama kwa ajili ya Mungu, pia Mungu hatatuacha. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu Danieli, hiyo midomo haikufunguka pale katika tundu ya simba. Bwana Yesu asifiwe. Wale simba hawakusikia njaa. Lakini alipotoka mfalme alipoamrisha wale ambao walimrusha ya kwamba watupwe hao hao, Biblia inasema ya kwamba walivunjwa vipande vipande. Bwana Yesu asifiwe. Sasa fikiria, huyu Mungu ni Mungu mkuu wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo gani ambalo linamshinda? Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo gani ambalo unapitia mpendwa mchana wa leo, ya Kwamba Mungu akaweze kushindwa kukufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Lililobaki ni wewe kuamua kuhatarisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Umeokoka kweli, unaenda mbinguni. Wakati na Mungu hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka Jumapili ni biashara mpaka Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ya kusoma Bible huna, nafasi ya kuja kanisani kuomba huna. Kama ni nafasi ya kazini umeajiriwa ni sawa. Kuna wakati mwingine unaweza kujifungia ukasema mimi haitawezekana, lazima huu mwaka kuwe na mabadiliko, lazima nimtafute Mungu, mimi mama mji wa Ukunda. Bwana Yesu asifiwe. Nitawezaje kulea wanangu? Nitawezaje kusomesha wanangu katika mila hizi ambazo zimenizingira? Lakini nimeamua ya kwamba Mungu uko na unasimama kwa ajili yangu, na ni kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi bila maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mteule wa leo, mchana wa leo, huwezi bila maombi. Acha tu tuambiane wazi. Bwana Yesu asifiwe. Lililobaki ni kuhatarisha maisha yetu kwa ajili ya Mungu. Haijalishi tuna pesa, hatuna pesa. Haijalishi wakati ni mgumu ama wakati kuna furaha. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka tuhatarishe maisha yetu kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana hawa wapendwa waliohatarisha maisha yao, Mungu hakuwaacha. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Mwanzo hapo 22. Kuna mtumishi wa Mungu hapo Ibrahimu. Mwanzo 22 mstari wa 10 mpaka wa 13. 22 mstari wa 10 hadi wa 13.
Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, "Ibrahimu, Ibrahimu!" Naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee." Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapita.
Tosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo tunaona mtumishi wa Mungu Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto aliyekuwa naye ni mtoto mmoja tu, lakini Mungu akawa amemwambia ya kwamba ninataka unitolee sadaka. Bwana Yesu asifiwe, ambayo haingekuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili la leo linatujia sisi wa Kristo ya kwamba si kwamba hapa tunaambiwa utoe sadaka, ya kwamba unatoa mwanao. Si hivyo mchana wa leo. Lakini je, huyu Mungu umejitolea vipi? Bwana Yesu asifiwe. Maana Ibrahimu kwake ilikuwa ni ngumu. Huu mtihani wa Ibrahimu haikuwa rahisi, mwanao wa pekee, na vile Sara aliomba kwa muda mrefu ili apate mtoto, tena Mungu anakurudia anakwambia umtoe sadaka, na Ibrahimu akawa ameamua kumtolea Mungu sadaka huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akaangalia huu moyo wa huyu mtumishi wake. Hakika Ibrahimu umeamuaje? Ibrahimu umenipenda vipi mpaka umeamua kumtoa huyu mwanao awe sadaka? Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Mungu akamjia Ibrahimu akamwambia, usimtoe huyo mwanao sadaka, hebu angalia huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na kukawa kuna kondoo, na akachukua kondoo akamtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata sisi mchana wa leo tutakaposimama kwa ajili ya Mungu, Mungu hatatuacha. Bwana Yesu asifiwe. Tutakaposimama kwa ajili ya kazi za Mungu, Mungu hawezi kutuacha. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapohatarisha maisha yetu kwa ajili ya Kristo, Bwana Yesu asifiwe, Mungu hawezi kutuacha. Maana hapa tunaambiwa kina Shadraka walikuwa wameambiwa waabudu miungu. Hata unaweza kuwa umeokoka pia, kuna vile vidhambi vidogo vidogo ambavyo bado uko navyo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo pia ni miungu ambayo haitakikani katika safari hii ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe Mkristo wa leo umehatarishaje maisha yako na Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Ni ombi langu wapendwa, ya kwamba tukasimame na tukasimame kwa ajili ya jina la Mungu ili lisiaibike. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nikipitia hili neno nikawa natafakari, kwa nini Mungu umenileta hili neno? Kwa nini mimi nihatarishe maisha yangu? Bwana Yesu asifiwe.
Mimi mwenyewe hili neno linanihudumia kibinafsi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikija kesha kesha nasema baridi siwezi. Nakuja kesha ya saa 12 pia nayo siku hizi imenishinda kwa sababu ya hali ya udhaifu wa kimwili. Nikawa namwambia Mungu, nitawezaje mimi kushinda? Bwana Yesu asifiwe. Nitahatarishaje haya maisha yangu? Bwana Yesu asifiwe. Maombi haiwezekani pia kufunga kuacha chakula, maana tumbo imejaa vidonda. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo hapo ndio kuna ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Nitashindaje mimi katika mji huu wa Ukunda? Bwana Yesu asifiwe. Nikawa namwambia Mungu nisaidie, maana sio rahisi. Ninapolileta hili neno, mimi ndio wa kwanza Mungu kunihudumia. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tukaamue kuhatarisha maisha yetu kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wa leo, uko na mchumba umepata. Mchumba ndio huyu anakwambia mimi siwezi sema ninaoa kabla sija kujua ukoje. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni hivyo ninakuacha. Usiniambie mbone wewe hukufunga ndoa. Hizo baraka usitake kuwa usikose kama mimi ndizo zikosa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ambaye umeokoka, utahatarishaje haya maisha? Bwana Yesu asifiwe. Utaangalia huu Kristo aliyekufia pale msalabani, ama utamwangalia huyu kijana ambaye anasema atakuacha? Bwana Yesu asifiwe. Utaangalia huyu msichana ambaye anasema anakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ni ngumu, lakini mteule wa Mungu inatakikana uamue. Sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaumwa, maombi, wacheni tuombe wapendwa. Maana unaweza umwa mpaka kutoa sauti ya kuomba unashindwa. Huwezi. Lakini ni wewe mama hivyo hivyo usimame. Bwana Yesu asifiwe. Utasimamaje pasipo ushindi? Bwana Yesu asifiwe. Marafiki wanaokuja ni hao ambao, hey, Make Jose, wewe nawe umechacha na hiyo kanisa yenu. Kuna muombezi mahali fulani, mbona hutaki kwenda? Kuna hili na hili, mbona wewe hutaki kufanya? Utalelewa na nani hawa watoto? Bwana Yesu asifiwe. Bila msingi wa neno, bila kujua ya kwamba ni kitu gani ambacho unakifanya katika Ukristo, hauwezi, utashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Utashindwa mpendwa, maana hiyo hali iliyo ni ngumu, na huyo ambaye amekujia mwenyewe naye ndio huyo anakupa hiyo advice na ni ya kupotosha, lakini katika moyo wako umeamuaje wewe na Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Hatukatai waombezi, lakini uombezi wako mara nyingi. Juzi nilikuwa na pastori nyingine na mwenzangu anasema, na muombezi kule alikuja juzi, kisanduku kiliibiwa, tukaambiwa ya kwamba ameomba, amechukua yai amelifunika, anasema after 3 days atajulikana aliyechukua kisanduku. Nikamwambia ndugu yangu, huyo si muombezi. Bwana Yesu asifiwe. Niambie katika Biblia ni nani aliomba na yai? Bwana Yesu asifiwe. Na ni muombezi huyo, maana anataja neno mpaka watu wanaunga foleni. Haya, wewe Mkristo wa leo nao umeenda unga foleni hapo, unataka hapo uhudumiwe. Kuna Ukristo hapo? Hakuna. Kuna ushindi hapo? Hautaupata huu ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Na hata cheo hautakipata, maana hauna ushuhuda wowote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muombezi twendeni, lakini at least chukua imani, amekuombea ni sawa, maana waliombea wetu wana imani, lakini basi usibebe imani, angalau siku nyingine usimame na maombi na wewe nawe ukemee. Kila siku ni wewe na kuomba na maji kumwaga, hii imani utaipataje? Bwana Yesu asifiwe. Juzi nikawa naongea na rafiki yangu mwingine, nikamwambia dada, jifundishe Mungu ya kwamba upate imani na ujue kuomba, maana haya majaribu ni mengi, hautayashinda kupitia kwa waombezi. Bila hivyo utashindwa na mji wa Ukunda. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amekuja na advice zake ili anipeleke mahali, kumbe mimi ndio ninamshuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia ndugu yangu, hautaweza. Maisha Ukunda ni magumu, sio rahisi. Mwanzo wewe ambaye umekaa asubuhi unasikiza simu iliye ndio kupatikane kazi, bila neema ya Mungu huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe mama umesimamaje? Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia kumshukuru Mungu ya kwamba Mungu amehudumia katika hili fundisho. Bwana Yesu asifiwe. Haya mahubiri ya siku ya leo, ya kwamba mimi nikahatarisha maisha kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ninapitia hali gani, lakini neno ni kwamba nikahatarishe maisha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya maisha yetu. Aligongwa pale msalabani, haikuwa rahisi. Damu ikamwagika kwa ajili ya maisha yetu. Leo hii wewe umepata nafasi unaichezea. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu shetani akupe nafasi ya mchezo katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vijana mna nguvu. Usiruhusu mchezo katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu jokes wakati wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoka kule nyumbani, mwambie Mungu, Naenda kwa ibada, vile nilivyotoka hapa nisirudi hivyo, ya kwamba Mungu akakuhudumie. Haijalishi atakayesimama ni nani, lakini Mungu, fungua moyo wangu na ukautayarisha kile kitakachonena nikapokee. Bwana Yesu asifiwe. Na utakaposhikilia hivyo ndio unakuwa. Siku nyingine utakuja uketisha watoto wako wafundishe. Usipojua saa hii utamketisha vipi mwanao? Bwana Yesu asifiwe. Leo ni mimi, kesho ni wewe, utafundisha nyumba yako. Usipojua leo utawafundishaje? Bwana Yesu asifiwe. Huwa naongea na mwanangu Jose, namwambia Jose, you have a lot of jokes, lakini wakati wa ibada huwa sipendi mtani na mambo ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Maana ninajua pale Mungu ambapo amemtoa, na ninajua familia ambayo amemtoa, na ninajua pale ambapo tunaenda. Ushindi wangu mimi mwenyewe kumzaa kama si neema, singesimama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nimefanyiwa operesheni saa 12, nimeamka saa 10, saa 10 jioni. Si ni neema ya Mungu? Nilikuwa nina nani? Hata mzee wangu siku nyingine alikuwa ananiambia, "Na unaonaje hii hali unayopitia? Kwa nini wewe umeshikilia?" Nikamwambia wacha nikuulize swali. Nilipokuwa kule kwa Mwahima siku ile nilipofanyiwa ile operation, si nilifanyiwa saa 12 ndugu yangu? Nilienda wodi saa 10 jioni. Ni nani nilikuwa naye? Wewe ulikuwa nani? Asha. Si ni Mungu ndo aliniamsha? Wacha nimtumikie huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu anatosha wapendwa. Huyu Mungu anabadilisha. Huyu Mungu anainua. Mwambie Mungu achukue nafasi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mama, usiruhusu mchezo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tukawa tuko na mama Esther kule shambani. Tukawa tunaongea, ananiambia, "Takuwaje mtu umeti unachezewa chezewa?" Na ni kweli, vile utakavyoishi ndio mwanaume atakuheshimu, maana ataangalia ile sura ndio aongee lake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukakaa long distance tunapiga story na ukakosa la kuniambia mimi. Tutaongea mambo mengine, lakini ukiangalia hii sura hautapata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Maana ninajua ya kwamba aliyekaa katika ndani yangu ni Yesu, na nimeamua kuhatarisha maisha yangu kwa ajili ya Yesu. Haijalishi una pesa, haijalishi una gari, niliye naye hana kitu, lakini mimi ni mama wa kuokoka na nimejiheshimu ukunda hii. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani nivae nguo ambayo itanitatiza, maana ninajua ninayemtumikia ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani wewe kijana utafute longi ya kupasua ili uonekane uko kwa fashion. No, we are going to heaven. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Si kijana, si mama, si mzee, ujue ya kwamba unaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mzee, nawe mheshimu mke wako vizuri, maana unaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Nashukuru Mungu kwa ajili ya hii ujumbe. Nasikia nimenihudumia. Mungu anitie nguvu, anipe nafasi zaidi ya kutafuta uso wa Mungu, ya kuhatarisha maisha yangu kwa ajili ya Mungu. Haijalishi mwili hauna nguvu, haijalishi nguvu hakuna, lakini Mungu unayeniamsha saa 9 na kuomba, neema hiyo azidi kuiongeza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anayenipa nguvu ya kwamba nimeamua na maombi, ulcers ziko juu, nimeamua kunywa maji moto, lakini nimtafute huyu Mungu, Mungu aniongezee. Bwana Yesu asifiwe. Ni uamuzi wako wewe mpendwa. Majaribu ni mengi, hakuna asiye majaribu. Hata wewe mwanafunzi uko na majaribu mengi sana, si kupasi peke yako. Bwana mwambia mwanangu Jose, neema inayoingia kwa wazazi wako kukusomesha ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani ni wangapi wana pesa na wasomi? Bwana Yesu asifiwe. Inatakikana upate nafasi ya kuomba. Wewe umekuja kanisani kwa maombi, hata kuomba huna la kuomba, eti humalize hata 10 minutes unaomba. Why? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wewe ukose neno la kwenda mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nawafundisha mwanzo, jambo la kwanza inatakikana ushukuru Mungu kwa hiyo hali amekuweka. Je, huwa uko na hiyo nafasi? Bwana Yesu asifiwe. Inatakikana tujue ya kwamba tunaenda mbinguni na wokovu tulio nao si wa mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunapoaibisha huyu Kristo Yesu, pia sisi nasi hizi thawabu hatuzipati. Bwana Yesu asifiwe. Kina Shadraka na Abednego si waliinuliwa? Bwana Yesu asifiwe. Danieli naye si aliinuliwa? Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu naye si alibarikiwa? Hata leo tunasoma ya kwamba Ibrahimu ni mbarikiwa kupitia haya. Bwana Yesu asifiwe. Hangeamua kusikiliza mambo ya Mungu, hangeweza. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Taarifa hiyo wataomba. Kila mmoja ataomba maombi yake ya kwamba Mungu.
Kwamba aliyesimama kukwambia uje kufanya usafi ni mwanadamu, no. Si kwamba ukija unamheshimu yeye, unamheshimu Mungu. Ukitoa unamheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu atusaidie pale ambapo tumepungukiwa, ili basi tupate huu ushindi katika majaribu haya ambayo tunapitia.